Viongozi wa miungano ya KUPPET na KNUT waliwafumania walimu waliokuwa wakifunza katika shule hii ya upili ya Mwandago katika kaunti ya Taita Taveta ili kuwatoa darasani. Kulingana nao, mwalimu mkuu alikuwa amewashurutisha kushika chaki hata kama wenzao wamegoma.
Walimu wote washafika Mwatate na wameenda. Sasa tuna mwalimu mmoja peke yake shuleni anaitwa principal, akiwa ana wanafunzi. Sasa ni jukumu lake kutunza hao wanafunzi, au la sivyo awatume nyumbani wangoje mgomo utakapokwisha.
Muungano unaosimamia walimu wa shule za sekondari umeshikilia kwa kusubiri mgomo huu kumalizika kama kesho hivi ni kama kusubiri meli katika uwanja wa ndege.
No teacher should take any responsibility by attending to any lesson, going to any school in either public or private school.
Hii wiki ya kwanza ilikuwa ni kufanya matayarisho, kusikia mambo ya koti, na saa hizi tunapoongea koti ilihalalisha mgomo. Kwa hivyo mgomo kamili unaanza hapo kesho, na wahakikishe ya kwamba shule zote zimefunga, walimu wako mbali na shule, na tunaambia wale wadhamini ama proprietors wa private schools kwamba wazifunge mara moja, sababu hatuwezi kuruhusu watoto wa wale wa Kenya maskini kutoendelea na elimu yao ilhali wale watoto wa private schools wanaendelea na masomo.
Hali kadhalika wamemkashifu kiongozi wa walio wengi bungeni ambaye pia ni mbunge wa Garissa mjini, Aden Duale, ambaye amependekeza kugatuliwa kwa sekta ya elimu.
We are aware that public services like health, which have been devolved, have not encouraged workers to work for county governments. So let them try with education.
The fact that he has a public address system around his mouth does not give him locus standi to address teachers on issues regarding management. Duale should confine his bad manners in parliament.
Tunamwambia Duale kwamba tukifanya ugatuzi wa elimu tutakuwa tumefanya ugatuzi wa migomo na mgomo hautakwisha.
Si walimu pekee waliomkabili Duale, bali pia mbunge wa Mwingi ya Kati Joe Mutambo alimkosoa na kusema kuwa hiyo itakuwa njia moja ya kutumbukiza sekta ya elimu shimoni.
Kama utapeleka pesa ya walimu katika kaunti, itatumika vile pesa ambayo imepelekwa ya health inatumika vibaya siku ya leo, na madaktari saa hii wanangojea kugoma. Zile mashule ambao watoto wa Duale, watoto wa Mutambo, watoto wa ule mwingine wanasomea, they are not being devolved. Ni kumaanisha wale ambao ni maskini wazidi kuwa maskini na wazidi kuumia, na wale ambao ni matajiri wazidi kuwa matajiri. Hivyo tu ndio Duale anatuambia.
Kwa upande wake, Duale akitoa kauli hiyo alidai kuwa kaunti zitaweza kuajiri walimu na kusimamia matatizo ya elimu ipasavyo endapo matamshi yake yatageuzwa na kuwa vitendo.
Let us devolve primary and secondary education to county governments so that each county will look at its own teachers in terms of its performance, in terms of numbers.
Itakumbukwa kuwa tume ya kuajiri walimu nchini TSC imeamuru wakuu wa elimu katika kaunti mbalimbali kuchukua rekodi za walimu watakaokosa kuenda shuleni. Serikali iliwapa walimu shilingi bilioni 9.3 kugharamia marupurupu ya nyumba, likizo na kwa walimu wanaofanya kazi katika mazingira magumu, lakini KNUT na KUPPET wakakataa wakisisitiza kuwa hawataki marupurupu, wanataka nyongeza ya mishahara.
We shall escalate our activities this week. We shall escalate our case this week and the stepping in of the industrial court to make sensible direction. And this is the first time industrial court is standing with the workers.
Korti ilitaja mgomo wa walimu kuwa halali na siku ya Jumatano mahakama ya viwanda itasikiza kesi baina ya KNUT, KUPPET na TSC ili kuamua kuhusu uhalali na uharamu wa mgomo huu. Haiko wazi endapo juhudi za maafikiano zitazaa matunda juma hili, ikizingatiwa kuwa serikali na miungano ya walimu kila upande umeshikilia msimamo wake. Victor Wetende, Citizen Nipashe, Nairobi.